Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi. Siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 4 lilitokea tukio la kusikitisha ambapo baba alimchezea mtoto wa kambo wa miezi 11. Tukio lilikuwa mtoto yule alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa sababu ile michezo alikuwa ameizoea, akampitia yule mtoto kwa kumpenyezea kidole sehemu zake za siri. Kwa hiyo baada ya tukio lile, mama alikuja kutoa taarifa kituoni, na baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli yule mtoto sehemu zake za siri ziko wazi. Hajaingiliwa kimwili, lakini sehemu za siri ziko wazi. Ina maana yule mtoto amezoeleka kuchezelewa. Kwa hiyo yule baba, hatua za kisheria zinaendelea juu ya yule baba. Lakini tukio kama hilo na mengine yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, ambapo ukatili kwa ujumla wa kijinsia, watoto wadogo wameingiliwa, watoto wa kike kupata ujauzito chini ya umri wao. Nina tukio lingine ambalo limetokea Handeni, mtoto wa darasa la 6 amepewa ujauzito na matukio yanayofanana na hayo. Naomba niwaombe wananchi, sitavumilia matukio ya aina haya katika mkoa wangu, na nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wote wanaofanya matukio kama haya. Niwaombe na niwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga, yoyote ambaye atapata taarifa, ambaye anaona matukio ya kikatili dhidi ya jinsia, aidha mwanamke au mwanaume au mtoto, tafadhali mnipe taarifa mimi kamanda wa polisi, mimi mwenyewe, ili niweze kuzichukulia hatua, kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa. Nambari yangu ya simu ni 0715 009963, 0715 009963.
Medical Services. Lakini tumeangalia ukanda huu wa Ziwa, tunataka pia hospitali hii itoe huduma za ubobezi katika magonjwa ya mifupa na ajali, orthopedic and trauma services. Kwa hiyo tunataka watu wa Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga na hapa Musoma wenye matatizo ya mifupa, badala ya kwenda Moi watapata huduma hizi katika mkoa wetu wa Mara. Lengo letu ni kunyanyua mkoa wa Mara ili kumwenzi rais wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo nimeshawaelekeza Moi waje hapa, tunataka kuwe na branchi ya Moi. Mheshimiwa Rais, mipango yetu Bugando, serikali imewekeza fedha nyingi kwenye huduma za saratani. Kwa hiyo Bugando itakuwa ni saratani. Musoma hapa patakuwa ni magonjwa ya mifupa na ajali. Alafu pale Chato tunataka iwe ni kituo cha matibabu bingwa ya masuala ya moyo, cardiovascular disease. Kwa hiyo tunataka tuipunguzie mzigo Jakaya Kikwete, watu watakwenda pale. Mheshimiwa Rais, mbunge wa Musoma mjini.